Tufungue kitabu cha Zaburi. Zaburi 3 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kichwa cha somo kinasema mwamini Mungu katika dhiki. Zaburi 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kichwa cha somo kinasema mwamini Mungu katika dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu katika dhiki. Dhiki ni nini? Dhiki ni lile hitaji ulilonalo, ni ile haja ya moyo wako ulionayo. Nataka nikwambie mchana wa leo, mwamini Mungu katika hitaji ulilonalo, kwamba yeye anaweza kujibu, kwamba yeye anaweza kufanya. Mwamini Mungu katika kile ambacho umekuwa ukiomba kwa muda mrefu ili Mungu akafanye. Anahitaji imani yako katika lile hitaji ambalo umekuwa ukihitaji kwa muda mrefu, siku ya leo ili akakujibu. Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote. Utukufu wangu na muinua kinywa changu. Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nilijilaza nikalala usingizi, nikaamka. Kwa kuwa Bwana ananitegemeza, sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu, uniokoe. Maana umewapiga taya adui zangu wote. Umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza kutokana na mtumishi wa Mungu Daudi. Baada ya kupita, Daudi alimuita Mungu. Kama wewe pengine leo unapita, nataka nikwambie ukimuita Mungu atakujibu. Kama wewe pengine umekuwa na hitaji lako la muda mrefu, nataka ukimuita Mungu na kuamini atakujibu. Anasema Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Pengine na wewe watesi wako wamezidi kuwa wengi. Pengine adui zako wamezidi kuwa wengi. Lakini nataka nikwambie siku ya leo Mungu anasikia na atakujibu. Leo ni siku ambayo Bwana atawaondoa watesi ambao wamezidi kuwa wengi kwenye maisha yako. Ni siku ambayo Mungu anaenda kukuinua tena na kuwaondoa wale watesi ambao wamezidi kuwa wengi. Inua imani yako kama mtumishi wa Mungu Daudi alivyoinua imani yake akasema watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Pengine watesi wako ni biashara yako imekuwa inaenda na kurudi. Nataka nikwambie ukiamini tu leo, watesi wataondoka na biashara yako itasonga mbele. Pengine watesi wako ni ada imekuwa ikikusumbua ya watoto shule. Nataka nikwambie leo, mwambie Mungu watesi wako wamezidi kuwa wengi akawaondoe. Nataka nikwambie, mwambie Mungu watesi wako wamezidi kuwa wengi akawaondoe. Ni leo na wala sio siku ingine. Anasema ni wengi wanaonishambulia. Pengine na wewe umekuwa na watesi wako wamekuwa wengi wanakushambulia. Wanaishambulia familia yako, wanashambulia afya yako, wanashambulia watoto wako. Lakini nataka nikwambie ukisimama kama Daudi mtumishi wa Mungu, adui hataishambulia familia yako tena. Hatashambulia kile unachohitaji tena. Atakujibu Mungu kile unachohitaji, maana amesikia kilio chako. Anasema ni wengi wanaoiambia nafsi yangu hauna wokovu, ana wokovu huyu kwa Mungu. Pengine maadui zako wamekuwa akisema umekuwa ukipita kwa tatizo kwa muda mrefu, mpaka adui yako akisema yuko wapi Mungu anayemwabudu. Nataka nikwambie leo ni siku ambayo Mungu atajichukulia utukufu juu yako. Ni wakati wa adui yako kusema sasa kweli ameona Mungu unayemwabudu. Ni wakati wa kuona yuko Mungu unayemwabudu. Imetosha kupita katika tatizo unalopita. Leo nataka nikwambie Mungu akakujibu na Mungu akakuinue. Mungu akaondoe hao adui waliosimama ili ijulikane huko Mungu unayemwabudu, ili ijulikane huko Mungu unayemtafuta. Nataka nikwambie ni siku ambayo ataenda kuwaondoa maadui zako. Anasema na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na muinua kinywa changu.
Daudi mtumishi wa Mungu anazidi kumwambia Bwana, wewe ni Mungu wangu, wewe ni mtakatifu wangu, utukufu wangu na kuinulia wewe. Nataka nikwambie mchana wa leo, ukiinua utukufu ukamwambia Mungu utukufu na kurudishia wewe, Mungu ataenda kukupa haja ya moyo wako. Ukiinua jina la Mungu ukisema wewe Mungu nimekukimbilia wewe, Mungu atakujibu unalohitaji. Maana amesema, je, kuna neno gani lililo gumu linalonishinda? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna linalomshinda Mungu. Leo mrudishie Mungu utukufu ili akakujibu. Leo mwambie Mungu wewe unatosha ili akabadilisha historia ya maisha yako. Leo mwambie Mungu, tizama nimepita kwa muda mrefu. Mwambie Mungu ni mwisho sasa. Mwambie Mungu imetosha, maadui zangu wamekuwa wengi. Mwambie Mungu imetosha, watesi wangu wamekuwa wengi. Ulisema yote pale msalabani yamekwisha. Pengine umekuwa ukipita tu lakini haujui unapita kwa sababu gani. Nataka nikwambie, inua imani yako, Mungu akakujibu hitaji ulilonalo. Anasema kwa sauti yangu namuita Bwana, naye aniitika toka mlima wake mtakatifu. Mtumishi wa Mungu akasema kwa sauti yake anamuita Bwana. Nataka nikuulize leo mchana wa leo, mimi na wewe tujiulize, unamuita nani ili akakuitike? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunamuita nani ili akatuitike akatujibu tunayoyahitaji? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi alimuita Bwana. Pengine na wewe hujui unamuita nani. Nataka nikwambie leo, hebu tafakari unamuita nani? Mimi na wewe leo tujiulize ili akajibu hitaji tulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe, mimi na wewe tunamuita nani? Tunamuita Mungu. Kama unamuita Mungu, amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu na mazito usiyoyafahamu. Nataka nikwambie, ukimuita Mungu mchana wa leo atakuitikia. Alimuita